Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Tuanze na kujitambulisha.
Okay.
Kunako Chadema tunaye nani hapo Chadema?
Hapa Chadema yuko Amini Yunus Sakafu, katibu mkoa wa Kinondoni, katibu wa Bavicha mkoa wa Kinondoni.
Asante sana. Kunako CCM nawe karibu sana.
Kwa jina naitwa Isaac Sumbali, mwenyekiti mstaafu wa UVCCM UDSM.
Kuna baadhi ya nchi maandamano yanaonekana amefua dafu. Pale Bangladesh amemuondoa waziri mkuu pale, akakimbia nchi, kakimbilia India. Kule Nigeria anatikisa.
Ndio.
Pale Kenya majirani zetu tumeona mpaka serikali imeondoa muswada wa fedha, wa tozo ya fedha pale Kenya.
Ndio.
Labda Sumbali kwa
Ikafuta na nani yale malipo ya wake wa marais.
sasa hapo vipi Sumbali? Labda ni moja kati ya mbinu Sumbali, tusiibeze.
Mimi kwa nature ya siasa za nchi yetu na kwa nature ya siasa ya hali ilivyo sasa hivi, sioni kama maandamano yanaweza kuleta. Rais angekuwa anakataa kudili na hili jambo, rais angekuwa ni mbabe, rais angekuwa hataki kuwasikiliza hoja za Chadema, angekuwa hataki anapuuza hoja zao, tungefikia huko. Lakini rais na chama chake wamekubali, na Nchimbi jana amesema ameona hadi aibu kupokea simu ya Mbowe kwa sababu ya mambo haya, na analaani vikali na anaungana kushinikiza.
Yaani unaonaje aibu kupokea simu kwenye changamoto? Kiongozi, hili lililotokea siku za karibuni sio moja tu. Hebu angalia mfululizo wa matukio, hebu angalia hofu inayojengeka kwa Watanzania, hebu angalia sasa watu wanavyoishi kwa hofu, alafu unakuta serikali imekaa imetulia. Hivi wewe huoni kwamba hilo ni tatizo ambalo linatakiwa?
Kwanza kitu kimoja brother, nataka utengue, serikali haijakaa imetulia. Hakuna serikali ambayo iko tayari kuona wananchi wake wanakufa. Hasa taongoza kina nani wakifa wote? Haipo serikali hiyo duniani. Kitu ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba serikali inapofanya huduma zote, inaboresha huduma zote, inafanya kila kitu, ni kuhakikisha raia na mali zao wanakuwa salama.
Ndio maana labda
Vitu vyote vinavyo
sasa hatuko salama. Okay. Sasa hapo kiongozi wangu ndio sasa hali ya usalama imekuwa ndogo, hatuko salama. Hebu niambie, hatuko salama na hali inazidi kuwa mbaya. Unataka tufanyeje? Na nyinyi mmekaa Chama cha Mapinduzi, angalia, hakifanyi kitu chochote, hakionyeshi hisia zozote kwa juu ya haya mambo yanayoendelea.
serikali jana alichokifanya katibu mkuu hajaonyesha hisia yoyote kuhusiana na hiki kinachoendelea,
Yaani ni matamko mepesi sana, ni matamko mepesi sana.
ambayo matamko ya Chadema ni mazito.
Tena ni baada ya kwamba mfululizo wa matukio umekuwa mkubwa na reaction ya watu sasa imeanza kuwa kubwa, ndio mtu anakuja anakwambia kabisa kauli yake kwamba ameona aibu kupokea simu. Yaani kuna
Au labda Isaac, labda Chadema wanachanganyikiwa na baadhi ya makada wao kupotea muda mrefu sana kutopatikana, kuanzia nyuma kule wakina Soka, wakina Mbise hawaonekani muda mrefu na haijawahi kutoka tamko. Labda kule nyuma nyuma kule kuna makada alishawahi kupotea zamani sana, wengine mpaka sasa hivi hawajulikani walipo. Labda unahisi Chadema wanachanganyikiwa kihivyo, labda serikali haijawahi labda kufuatilia huko nyuma sana kuleta matukio ya nyuma, lakini hili la juzi mpaka limepelekea mauaji ndio limewainua mpaka nyie CCM. Unahisi Chadema wana hiyo hofu ya matukio ya nyuma?
Nadhani pia inachochea, lakini brother, ambacho mimi nataka nikuhakikishie ni kwamba
Nashukuru. Nashukuru amekiri kiongozi.
Kwanza kabla hujasema kwa nini unashukuru nani Sakafu?
yani
Mimi ninashukuru kwa sababu anakiri kwamba hiyo inachangia. Kwa hiyo kumbe inachangia na wao wanazidi kukaa kimya, hakuna ushirikiano. Mimi nidhani kwanza wao sasa hivi kama chama kinachounda serikali ndio wawe mstari wa mbele kupiga kelele kama hizi tunazopiga sisi, wawe mstari wa mbele kulia kipindi sisi wenzao tunalia, lakini wao wanaonesha ni kama sisi tunachokifanya, sisi tuko kwenye tunalia, tuko kwenye majozi, wao wanaona sisi kama tuko kwenye furaha na wanapinga hivi tunaloenda kulifanya.
Ndio Isaac.
Mimi brother Samu, nilichokuwa nataka kusema ni kwamba unajua, hujawahi kujiuliza kwa nini Chadema? Yaani kila mwaka kwa nini Chadema? Kwani hakuna makada wa vyama vya upinzani wengine ambao pengine wamewahi kupatwa na madhila, au pengine vyama vingine unadhani havina uchungu vya upinzani?
Kwa nini wao?
Labda uwatajie, mtajie huyu ajue, mtajie baadhi ya makada wa vyama pinzani vingine ambao vimepata madhila.
Lakini yaani mimi ndo nimtajie?
Tutajie kiongozi, tutajie.
Labda wao wanalalamika kwa kuonyesha watu wao wengi wengi.
Mimi nimemuuliza yeye bwana kwamba kwa nini wao, yani kila mwaka amekuwa Chadema Chadema, lakini pia unaangalia rijimu ya watu wanaozungumza na kuhusiana na hiyo na majambo yote, imetokea la bandari, imetokea la nini, ni wale wale, yani wanazunguka.
Mm.
Kama ni wa mabalozi ni wale wale, kama si human rights wale wale, TLS wale wale, Mbowe yule yule, yani kwamba hakuna rijimu nyingine ya kuzungumza. Unaona kabisa hizi ni ajenda kwa namna moja ama nyingine, unaona kabisa hizi ajenda mbona kama zimepangwa hivi, unajua eh?
Sasa
Mhm.
Na unaenda mbali zaidi, unajiuliza kwamba hivi serikali imteke mtu kama Deus Soka, katibu wa Bavicha wilaya ya Temeke, ana impact gani eh?
Do.
Unasikia kiongozi?
Aha.
Ana
Labda kuna vitu yeye anachanganya.
kwa sababu brother,
Mm.
Sawa?
ninachoamini serikali zote zinamfanyia mtu madhira endapo labda ana impact fulani.
Mm.
Sasa ukijiuliza, Mungu wangu, kijana kama yule kama mimi,
Labda kiongozi, mimi niingilie kidogo.
Mhm.
Labda anachanganya. Na hapa sisi hatujasema serikali ndio inayoteka.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
kwani vuguvugu la maandamano yes, umesema mnaandamana kwa sababu ya utekaji ambao mmetuhumu vyombo vya dola ambayo ni serikali.
Hapa ni kwamba mfano vuguvugu la maandamano. Sikiliza, vuguvugu ndio maana yake kwamba sisi tunasema hivi vuguvugu la kuandamana.
Sasa nachanganya kitu hivi,
Subiri nikuelekeze. Vuguvugu letu la maandamano ni kwamba hali ya kisiasa ilivyo hali inavyoelekea ni mbaya, lakini serikali haichukui hatua stahiki kwa wakati.
Da.
Sijui unanielewa?
Sasa bana
Tulitegemea huo uchunguzi kama mfano wa Deus Soka, si ndio?
Mm.
Ilitakiwa sasa hivi basi kuwe kuna matamko ya serikali imefikia wapi, nini kinaendelea, lakini huoni hiyo. Na sisi ndio tunafanya jitihada na bado jitihada zetu zinarudishwa nyuma.
Chadema, tatizo lenu Chadema, mnaamini sana katika matamko kuliko vyombo vya dola, ndio maana mnaanza kuvituhumu. Unaona? Yaani hatuwezi kuishi kwa matamko brother, kwa sababu mambo ya kiuchunguzi hayaingiliani kabisa na matamko. Ndio maana nyie kila jambo likitokea mnakimbilia matamko kuliko mbinu nyingine na maandamano.
Okay, oya, nikiwa sina muda bwana, nimeishiwa muda. Kwa hiyo labda neno lako la mwisho hapo Sakafu, kabla sijapisha vile vile kijana wetu kutoka aliyekuwa UDSM pale Isaac. Karibu sana Sakafu, tumalizie.
Nashukuru kiongozi.
Yeah.
Sisi kama Watanzania na Watanzania wote wengine tunatakiwa tujue suala la uhuru wa raia kuonyesha hisia zao kwa njia yoyote ile, aidha kwa maandamano au kwa namna yoyote, pasipo kuvunja katiba, ni haki.
Mm.
Sasa inapotokea tunataka kufanya kutimiza haki yetu, alafu kuna watu au kuna chombo kinakuja kinapinga, hiyo ni ukandamizaji wa haki, na hapo kweli tunakuwa tunaelekea sehemu mbaya.
Mm.
Na kuna kauli moja inasema msiba wanasema hivi chizi, yani unaweza ukamcheka chizi akiwa kwa jirani yako.
Mm.
Yani kutoona ule uchungu
Akiwa kwako
akiwa kwako. Yani akiwa kwako ndio utagundua kwamba au msiba ukiwa kwa jirani yako haumi msiba ukiwa kwa jirani yako.
mpaka ukufike.
Unaweza ukachukulia hivi. Lakini haya tunayopitia sisi kiongozi ni mambo ambayo kwa sasa hivi vyama vingine kikiwepo chama cha CCM, viongozi wa serikali itakiwa wawe pamoja kuhakikisha kwamba hii hali inaondoka, hii kwa sababu inaleta hofu kwa Watanzania wengine wote, sio kwa Chadema tu, hata ndani ya CCM yenyewe pia hii italeta hofu.
Asante sana. Mm. Asante sana. Kwako Isaac Sumbali tukimalizia.
Mimi ni kushukuru kwa kumekuwa na mdahalo wa muda mfupi mzuri, lakini ambacho naweza nikasema nia ya serikali na Chama cha Mapinduzi ni njema na haifurahii haya yanayoendelea, na hakuna serikali yoyote duniani wala chama chochote tawala ambacho kinakubali Wapiga kura wake waangamie au waingie katika dhoruba. Ndio maana kila siku serikali inazidi kuboresha huduma za jamii na mambo mengine kuhakikisha raia wake wako salama na mambo mengine. Kwa hiyo niwaombe Chadema waone njia nyingine sahihi ya kutumia kuendelea kushirikiana na serikali badala yake kwenda kuingia barabarani, kwa sababu hakuna faida yoyote ya kuingia barabarani, zaidi tu watu watacheleweshwa kwenye shughuli za uzalishaji mali. Watanzania wengi bado tunasumbuliwa na tumbo, kwa hiyo sidhani kama ni njia sahihi ya kwenda barabarani.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia
Isaac pamoja na Sakafu bwana, natumaini mkikutana barabarani mtasalimiana fresh kabisa, si ndio eh?
Ndio.
Hamna shida.
Haya bana, asante sana kwa kushiriki Ngenga za Siasa.
Haya, nashukuru sana brother Sam.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.